Jioni ya leo mida ya saa 2 tukiwa tumetoka kumpokea mama yetu Samia, tumekuta tukio la moto kwa majirani zetu, tukawapigia fire. Tunamshukuru Mungu, fire wamekuja kwa wakati na wameuzima moto wote. Japo madhara yametokea ni makubwa, lakini tunamshukuru Mungu hakuna mtu yoyote aliyopata tatizo, maana kulikuwa hakuna mtu ndani.
Inasemekana, je, chanzo cha moto ni kitu gani?
Mpaka sasa hivi haijafahamika chanzo cha moto ni nini.
Na nyumba imeungua kwa kiasi gani?
Nyumba imeungua kwa asilimia kubwa. Ni nyumba yenye rumu 10, lakini rumu 4 zimeteketea kabisa.
Hamna mtu yote aliyeumia wala kufariki.
Hakuna mtu yoyote aliyekuwepo ndani.
Wewe kama mjumbe wa mtaa una rai gani kwenye jamii kuhusiana na matukio ya moto? Maana sio mara ya kwanza katika huu mtaa.
Tunawaasa wananchi wetu kuwa makini na vyombo vya moto wanavyoviacha ndani, hasa majiko ya gesi, umeme, wawe makini kuangalia vitu hivyo vinavyosababisha moto.
Kwa majina naitwa Elizabeth Emmanuel Moleli, ni mkazi wa huu mtaa wa Kambi ya Fisi, shina namba 5. Majira saa 2 nilikuwa nyumbani, nikawa nasikia harufu kama kuna kitu kinaungua. Nikakagua nyumbani huko ndani kulikopo hamna chochote kinachoungua. Baada ya hapo nikasikia kwamba kuna moto huko barabarani, ndo nikatoka nikakutana kuna moto hapo kwa jirani umewaka.
Ulisikiaje? Ulisikia harufu au ulisikia kelele za wananchi?
Kwa mara ya kwanza nilisikia harufu nikiwa ndani, vitu vinaungua. Nikawa natafuta kama kuna kitu chochote kinachoungua ndani, nikakuta hamna, lakini baadaye nikasikia kelele kwamba kuna moto unawaka huku barabarani, ndo nikaja moja kwa moja, ndo nikafika eneo la tukio nikakuta kuna moto unawaka.
Wewe kama jirani.